Sisi kama vijana na sisi kama wanasanaa hapa Kilifi County tumekuwa tukipigania sanaa iweze kufika mahali ambapo inaweza kutusaidia kama kitega uchumi, ama kwa maneno mengine kama kazi. Na vijana ambao ni wasanii hapa Kilifi wanafanya bidii sana, wanajitahidi sana, hawalali usiku na mchana kuhakikisha kwamba angalau talanta zao zinainulika ama zinainuka. Lakini kuna jambo moja ambalo linafanyika tunapofika wakati ambapo tumetengeneza sanaa zetu na tungependa kuhusisha zile sekta mbalimbali za kiserikali ili ziweze kutuinua. Pale ndipo ambapo tunapata challenge. Hivi sasa Kilifi County vijana wengi wanaonekana kujiingiza katika tabia zisizofaa, na ni jambo la kuhuzunisha sana kwamba utapata vijana wadogo wanajiingiza kwenye mihadarati, wanajiingiza kwenye makundi haramu, wanajiingiza katika tabia ambazo hazifai kijamii. Lakini pia vile vile kuna vijana ambao kama sisi ambao tumeamua kwamba tuje pamoja ili tuweze kukaa mbali na zile tabia, ili tuweze kutumia talanta zetu kujijenga. Lakini cha kushangaza ni kwamba wakati tunapohusisha viongozi, viongozi wako wapi? Viongozi huwa mko wapi? Sisi ambao tumeamua kwamba tusifanye zile tabia mbaya, mbona hatuoni support yenu? Mbona hatuoni mkono wenu? Mbona tunapowatumia barua ili mje kutusapoti hamji? Maana yake huwa ni nini? Huwa mnatuambia nini yani? Kwa maneno mengine, kama vijana 50 ama vijana 100 wamekuja pamoja, wametengeneza kitu ambacho kinaweza kuwa kizuri kwa jamii, na hao vijana wamewaalika nyinyi viongozi, na nyinyi viongozi hamtakuja, maana yake huwa ni nini? Hawa vijana huwa mnawaonyesha nini? Yaani kwa maneno mengine mnawaambia waachane na hiyo wafuate kazi nyingine, ama huwa mnawaambiaje? What kind of a message are you portraying to the youth? Because tunang'ang'ana, tunasema mayouth wasijihusishe kwa mambo mabaya, wajihusishe kwa vitu vizuri, si ndio? Kisha hao mayouth wameamua sasa, wacha tuache tabia ambazo hazifai kwa jamii, wacha sasa tuanze kujihusisha na tabia nzuri. Lakini pale tunawaalika viongozi ambao tunajua wana uwezo wa kutusaidia, kisha wale viongozi wasijibu maombi yetu, wasije kutusapoti, maana yake huwa ni nini? Hilo ni swali ambalo nimeliweka kila mtu ajiulize,